Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Moving on, residents of Siekunya village in Nambale constituency, Busia County, are counting losses after rains pounded the area and caused damage, including felling of trees and destruction of houses. A number of them were left homeless after the roofs of their houses were blown away by the heavy winds accompanying the rains. The residents now want the government to support them in setting up new houses and recovery of the lost property. They say only the area MCA has turned up to support them so far.
Lakini yote nawachia Mungu, lakini serikali nisaidie isimamishe nyumba tena ili nisihangaikie nje. Naona nahangaika sana.
Nikapata hata mattress zote zilikuwa zimeloa maji na hata hazijakauka hadi leo. Kwa hivyo nilipoona hivyo, nilikimbilia msaada, majirani wakaja, na pia nikakimbia kwa MCA ambaye niliambatana naye akafika hapa.
Nguo zangu zote, hata mattress, kitanda, kila kitu. Sasa sahii hata sina pa kulala, niko nje tu nahangaika.
Tuna wale ambao tayari wameshaweka paa za nyumba na wengine bado wanashughulikia kuweka paa za nyumba. So tunaomba serikali yetu ya kaunti ya Busia ikapata tafadhali kuingia katikati.
County government pia naomba pia iingie ndani, ianze kujua kwamba mvua El Nino vile imekuja, imekuja vibaya sana, na imekuja kuharibu vitu za watu na itaharibu vitu za watu.
Now, the State Department for Public Works has embarked on a months-long countrywide public participation.